Nashukuru sana kwa nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niweze kusema machache kuhusu hoja iliyo mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nina maswali tu masuala matano ya kugusia kwa ufupi yanayohusu mwenendo wa bajeti yetu na itavyoenda kutekelezwa bajeti yetu. Swala la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ningeomba wizara husika au serikali ichukue ni juu ya umuhimu wa kuwa na soko katika kukuza uchumi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, tunazalisha malighafi mbalimbali. Kwa bahati mbaya malighafi hizi kama ni kutoka kwenye sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi au misitu, tuna shida katika ile value, mnyororo wa kuwezesha value chain yetu haiko vizuri, usindikaji wa mazao haya hauko mzuri ambao niko competitive kimataifa au katika pia kuvutia soko la ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna umuhimu sana wa kuangalia masoko katika sekta mbalimbali zinazoguswa, wizara au taasisi husika na wizara yenyewe au Wizara ya Viwanda na Biashara, kutafuta masoko ya ndani, kuboresha soko la ndani, kuji advertise nchi yetu kwa masoko ya nje, ili tuwe tuna uhakika pale tunapozalisha basi kile tunachozalisha kiweze kutuletea tija na kukuza uchumi wetu. Tumeona mifano mbalimbali katika sekta ya mifugo, tuna shida katika ngozi. Tumeona katika sekta ya mifugo hivyo kuna shida katika uzalishaji wa maziwa, tuna import zaidi kuliko kuexport. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mwafaka wa kujitathmini kwa upya na kuweka msisitizo mkubwa katika kuangalia soko linafanyaje kazi nchini ili kukuza uchumi wetu. Swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niligusie ni kufungamanisha viwanda na sekta nyinginezo ambazo zina feed kwenye hivyo viwanda, malighafi zinazo feed kwenye hivyo viwanda na masuala mazima ya elimu. Tunataka nchi yetu iendeshwe na sera ya viwanda, lakini viwanda hivi vina changamoto nyingi. Kwa hiyo naomba kuishauri serikali, wizara husika, viwanda na biashara, uwekezaji, Wizara ya Fedha na Mipango, hebu iangalie ina connect vipi na wizara nyingine husika ambazo zina feed kwenye viwanda. Naomba sera iangaliwe kwa upya ili tuweze kuviimarisha viwanda vyetu, sio kinadharia bali sasa tuanze kufanya hivi kivitendo. Suala la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niligusie ni umuhimu wa mazingira na jinsi mazingira yanaweza yakashepu maendeleo ya nchi kiuchumi na katika jamii yake kiafya. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nimepitia kitabu hiki cha hali ya uchumi wa taifa katika mwaka 2018 ukurasa wa 112 kwenda 113 sura ya 8 inaongelea kuhusu mazingira na hali ya mazingira nchini ilivyo. Ninaomba tu ninukuu baadhi ya aya kutoka aya 161 na 62 inasema kwamba mwaka 2018 serikali iliendelea kusimamia mazingira kwa lengo la kupunguza athari za uharibifu wa mazingira kwa binadamu, ikiwa ni pamoja na kudhibiti athari za matumizi ya zebaki mercury katika uchimbaji mdogo mdogo. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ni mbaya sana kwa sababu asilimia kubwa ya zebaki inatumika katika wachimbaji wadogo na asilimia kubwa hawa wachimbaji inayozidi asilimia 30 wameshaathirika. Lakini hapa tuangalie tu athari ya hawa wachimbaji wadogo wadogo wanavyotumia madini haya ya zebaki. Madini haya, Mheshimiwa Naibu Spika, yana athari kubwa sana. Huu ni mfano tu mmoja wa uharibifu wa mazingira katika mazingira yenyewe na katika afya ya wahusika. Kwa kuwa ikishaingia katika mfumo wa mazingira, madini haya si rahisi kutoka na yanaendelea kurithiwa kizazi kwa kizazi, kwa wanyamapori, samaki, mfumo ya maji, binadamu wenyewe. Inaenda kuharibu kizazi na afya ya yule ambaye ameathirika. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mantiki hii, mazingira ndio uchumi, mazingira ndio maendeleo, lakini kwa bahati mbaya hatuiangalii kwa jicho hilo kama serikali ili kutuvusha hapa tulipo. Na hii ipo reflected hata kwenye bajeti yenyewe ya mazingira. Tumetengeneza mfuko wa mazingira hapa nchini, Mheshimiwa Naibu Spika, lakini mfuko huu bado haujawezeshwa kufanya kazi ile inayotakiwa, umenyimwa fedha tangia uanze. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuangalia mazingira Na tuanze sasa kulinki mazingira na shughuli za uchumi wetu. Unapoharibu mazingira, unapoharibu vyanzo vya maji, unapoharibu maliasili, ina maana utaenda kugharamia zaidi katika kuboresha yale mazingira yale katika hali ya uzalishaji. Kwa hiyo naomba tuiangalie kwa mantiki hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, niko hapo hapo kwa mazingira kwa umuhimu wake. Aya ya 162 inasema mwaka 2018 serikali iliendelea kudhibiti uharibifu wa ardhi ikiwa ni pamoja na kukamilisha tathmini ya hali ya uharibifu wa ardhi nchini. Tathmini hiyo inaonyesha kuwa takriban asilimia 75 ya ardhi yetu hapa Tanzania inakabiliwa na upungufu wa rutuba na uharibifu wa ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mantiki hiyo, uzalishaji wowote wa kiuchumi katika ardhi unaenda kuharibiwa, unakuwa wa chini. Utalima lakini utatumia nguvu nyingi kupata mavuno yanayotakiwa kwa sababu tayari ile ardhi haina rutuba na haina hali ya kukuwezesha wewe kuzalisha vile unachokitaka. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tuangalie kwa jicho la ziada kuwezesha mazingira nchini kutunzwa, kwa iwe reflected katika bajeti, kuwekea hela katika kudhibiti ili mazingira haya yaweze kutulea sisi. Kwa hali iliyopo sasa hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni tete sana na tutatumia gharama kubwa katika kuirejesha ardhi hii au mazingira yetu ili iweze kutuzalishia bidhaa mbalimbali na kukuza uchumi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la nne nataka niligusie kwa ufupi ni umuhimu wa utafiti na data. Any informed decision lazima iwe na backup na tafiti na data fulani. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naona jambo hili bado halijapewa kipaumbele katika serikali yetu ili kuweza kuboresha bajeti yetu iweze kujiendesha yenyewe. Tunaweza tukawa tunatengeneza, tunaweza kufanya decisions fulani fulani, lakini haina backup ya data nzuri. Yaani lazima kuwe na takwimu nzuri ili iweze kukuelekeza kwamba mikakati yako uipangaje au priority zako ziendaje endaje. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwenendo huo basi ninaiomba National Bureau of Statistics iwezeshwe kirasilimali watu na kiuchumi, iweze kucoordinate kama ndo bureau yetu ya statistics na taasisi mbalimbali kama COSTECH ziwezeshwe kuweza kucollect data na kuzihifadhi ili tuweze kumake sound decisions. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, Naibu Spika, naomba niligusie, tuweze kujiuliza wote kwamba hii bajeti iliyoletwa mbele yetu, is it gender sensitive? Je, imeaccommodate matabaka mbalimbali katika kukuza uchumi wetu? Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nisemee hilo kwa kutoa tu mfano wa swala zima la taulo za kike. Ukurasa wa Mheshimiwa Waziri, ukurasa wa 38 na 39 unazungumzia kuhusu sheria ya kodi ya mapato. Inasema kwamba inaenda kupunguza kiwango cha kodi ya mapato kwenye makampuni ambayo yanaenda kuzalisha taulo za kike. Sasa swali la kujiuliza, je, hii move ya serikali inaweza kuenda kuwasaidia watoto wa kike kuwa na uwezo wa kupata hizi taulo za kike ambayo ni muhimu sana katika afya yao na katika kujenga uchumi wa nchi? Kwa najua maongezi hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, majadiliano tunafanya pamoja na kamati ya bajeti, lakini ningependa tu kuweka msisitizo ijitafakari kwa upya ni nini serikali ifanye ili taulo hizi za kike ambayo ni muhimu sana kwa afya, ni muhimu sana katika ukuaji wa uchumi kwa tabaka hili wa jinsi ya K waweze kuangaliwa. Kwa wale ambao hawako mashuleni wanaipataje kwa bei ambayo ni rafiki na ni rahisi kupata, na wale walio mashuleni watoto wa kike wanawezaje kupata hizi taulo za kike. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, asante sana kwa nafasi.